Kinyua Karanja. Mimi ni mfanyibiashara, lakini naweza kuwa na history mrefu juu nilianzaga kitambo nikiwa hawker. Nilianza nikiwa hawker huko Naivasha, nikafanya hawking, nikahama Naivasha, nikaja Mai Mahiu, nikafanya hawking, nikaendeleza different things or different items kulingana na uwezo wangu ulikuwa kulingana na hawking. Alafu ndio nika save pesa kidogo, nikafikiria mambo ya kufungua duka. Hiyo safari kitambo nifungue duka, of course kulikuwa na hii, unajua kazi ya hawking huwezi beba vitu mingi. So ni lazima ningefikiria kufungua kaduka ndio niweze kustock vitu beyond uwezo wangu wa kubeba. Lakini ilikuwa na mashida mingi sana, sababu kama huna savings, kama huna mahali ya kuomba pesa, na kama iko huwezi pewa kama huna kitu na unapeana kama title deed ama logbook. Unaona? Kwa hivyo iko na mashida mingi sana. Ndio ufike hapo ni lazima ujue mahali unapata vitu zako, mahali utapata the whatever items unataka kuuza, customer wako, customer base, customer wako anapenda vitu gani. There are things you need to consider mingi sana. So ni lazima utafute mahali kuna vitu cheap na vitu utaletea wateja wako na wafurahie, zikiwa ni vitu original of course. Hii biashara yangu nilianza kama about 10 years ago. Sasa nikaendelea na ikawa mzuri sana, ikanipeleka vizuri kabisa. Imenifanyia mambo mingi, ikawa kubwa, alafu hatimaye nikapata janga moja ya moto, nikachomekewa na biashara yote. Nikaanza tena from zero or negative, sababu unajua mara mingi ukilearn biashara una borrow. So ukichomekewa unaanza from negative. Sasa ndio ulipe madeni za wenyewe ndio ujikuze tena. That is kama insurance yako haikuwa covered na, I mean deni yako haikuwa covered na insurance. So tumetoka mbali, tumetoka kama miaka 10 hivi, lakini of late vyenye tulifungua tena ni kama tuko na 2 years. Yeah, 2 years ndio tunaendelea sasa, ndio tumefika hapa. Wakati unafikiria kuanzisha biashara, iko mashida mingi. Shida ya kwanza ni lazima ufikirie mambo ya utapata capital. Utapata pesa ya kuanzisha biashara wapi? Cause in hawa watu wengi wa kupeana pesa, tuseme kama bank ama sacco ama nini, they don't give money to start a business. They give money to boost your business. So unaona ni lazima uanze biashara na savings zako, or rather kama huna savings uuze kitu yako ndio upate the seed capital. Kama huna seed capital, ni stress. Ni stress sababu hakuna mtu atakupea pesa ukaanza kitu hujui. You need to prove unajua hiyo kitu ndio afford. Yeah. Iko mashida mingi, iko unaweza fungua kutafuta hata nyumba. Kutafuta nyumba mahali utafanyia biashara ni stress bado. Juu unaweza pata nyumba mahali mzuri lakini rent yake iko juu sana. Upate nyumba ingine security hakuna. Unaona? So there are factors unataka kuconsider ukianza biashara yako. Na ni stress bado kupata hiyo mahali iko na security. Mwenye nyumba anaitisha pesa mingi, deposit na ulipe month several na huna. Kuna challenges mingi hata kama ushafungua kuna challenges sababu unajua unaendaga unanunua vitu biashara, unanunua vitu na huendi kama vyenye tulikuwa tuseme sales. Unaenda you are mobile as a salesman, eh? Unauza product in case ya shop. Sasa unaenda unanunua, una sit unangojea wateja. So the most important thing is how utaongea na wateja wako wenye wamekuja. Otherwise you don't go looking for them, eh?
Unawagojea kwa shop yako. So ni lazima uwe unawahandle mzuri and you know what they want. Ndio uwapatie na wauzie, uwasikize. Kwa biashara, you need to be uko na shock, uwe na shock absorbers kali sana, sababu kuna wakati unaweza kuja upate pesa mingi sana leo and ufanye mambo yako kama ni kulistock. Kuna siku zingine utakuja ama 3 2 days bila sales, na kama una make sales iko low, lakini mahitaji yako, your bills haziendi chini, ziko constant, ama zina increase. So kuna hizo charges. So unapata leo sijauza, lakini ni lazima bill zangu nilipe. So in most cases unarudi kwa mfuko yako mahali ulikuwa umesave ka kitu. So the moment utauza ndio utarudisha hapo. Kwa hivyo kuna challenges. Alafu sio wewe peke yako una deal na hizo commodities kwa place yenye umefungua kazi yako. So customers wako few na duka ziko nyingi. So ni lazima upate kuna challenge ya vyenye utahandle customer wako na bei. Sababu ukimuuzia bei ya juu apate pale ni less kidogo, atapotea hatarudi kwako. Yeah. Ni lazima ufanye ka research kidogo ujue kwa town yenu na wanauza vitu namna gani. To start with, zile responsibilities zako zinakupush and you want to learn every day. Unataka kusoma ya jana nilikosa kuuza sababu nilipata wateja alafu wakakosa chenye walikuwa wanataka, ama nilikuja na commodity ya low value kuliko chenye walikuwa wanataka. So unajaribu kutengeneza jana yako, leo yako kuliko hiyo jana yako. Kama ni vitu ulikuwa umeleta wakakataa, sio pia zile unataka ulete vitu zingine zenye watapenda. Alafu sasa kuna hiyo hope ya kila siku inakudrive. Unajua at least hata kama jana kuliharibika, unajua kuna siku ulikuwa umetengeneza kuna sales mzuri. Kwa hivyo you don't know when that day is coming. You just look for it, eh? Kwa hivyo hujui kesho ndio itakuwa siku yako, so you have to come. Yeah. Na biashara ni hivyo. Biashara inataka hivyo kuvumilia, consistency. Yeah. Si ati tuseme kwa lugha ya nini, umekaukiwa leo, jana kesho hutafungua. Ni lazima ufungue na ufungue na ufungue. Otherwise customer akija hapa leo apate nimefungua, kesho aje apate sijafungua, kesho kutwa aje apate sijafungua, huyo customer umemtupa. Atakuwa anasema hapo hata ukienda wanakuwa wamefunga. Unaona? Ni lazima umuonyeshe uko consistency. Kwa biashara yangu, the worst thing that has ever happened ni mara mbili nime experience. Ya kwanza ni moto ilinichomekea kwa duka yote, ikachomeka, everything went up in smoke. Ya pili ni nilirudisha kazi biashara hiyo after nyumba zimejengwa tena, alafu I started again from zero or negative, nikapanda nikapanda, after one year nikaibiwa tena. Wakora wakaja wakaiba kila kitu, then nikaisha hivyo, I had to come up again. So ndio upate nafasi ya kurudi tena, challenges ziko mingi sana kwa maisha. Kulingana na mimi vyenye naona 2-3 years down the line, nataka niwe na hii shop imejaa vitu na nimeajiri mtu ama watu wawili na nikafungua branch nyingine somewhere. So nataraji niwe nimetengeneza shop kubwa ikuwe wholesale. Hizi vitu badala ya wale watu wengine wanaendeaga mahali tunaendea, niwe nawaletea alafu wananunua hapa kutoka kwangu. At a good place that is. Sasa hii biashara yangu iko kwa hii barabara ya Madhingira. Tunaitaka hii barabara ya Madhingira. Immediately after Madhingira utapata hii plot ya Madhingira, niko hapo next to your right ukipanda Ndio utapata Raj Enterprises. Niko na bana pale nje kubwa, na ndio nataka, ndio nakwambia 2 years down the line nataka iwe kubwa. So I'm thinking of getting online marketing. Yeah, such that unaweza order kitu yako ukiwa hata Suswa, Longonot ama wherever, una order tuna deliver. The moment sina service kama hiyo, lakini I'm trying to come to that. Oh, we are going for a break. We are getting right back after this.
Hello, everybody. My name is Jeremiah Kuria. I am the Executive Director of Ubuntu Life Foundation. And I am one of the clients for Mzee Kenya Studios. And oh, what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos. And the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client, and I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.